Tabakia na wewe, tashikamana na wewe, na kuangalia.
Mimi ndo mama presida wa hii kundi ya wamama. Hii association yetu tulifungulaga jamani. Tukaona tulishamaliza mwaka, tukaona tusherekee. Hii ni mwezi wa wamama. Mwezi wa tatu ni mwezi wa sikukuu ya wamama. Tukaona tusherekee leo hii Marse yetu tulifanya hii wiki sasa. Wamama mpo? Tupo. Mpo wamama? Tupo. Na leo tuko hapa maandalizi kabisa. Hapa ndo kwangu mimi mama presida, wamama wanakesha wanachoma nyama, wanakalanga vya kukalanga. Hapa kama jinsi mnatuona hapo.
Mimi ndo msaidizi wake hapa wa mama presida wa mama wa UK. Hapa tuko Angleterre. Ukisikia Angleterre ndo kwenye tunaelekea kwa Isa.
UK.
UK hapa tuko tunachoma choma nyama choma kwa mkaa. Yaani tunakumbuka nyumbani. Ndo tunakumbuka. Bwana, yani hivi tuko kwenye sherehe ya wakina mama.
Nyumbani kweli.
Tumeanza kundi yetu kwa mwezi wa pili. Yaani tukajiunga, tukasema wakina mama tujitie fasi moja. Juu hapa kuna wenyewe walikuja wana wazazi, hawana kaka, hawana dada. Tukasema sisi hawa hawa ndo piko wa dada, ndo piko wa mama, ndo piko kila kitu. Ndo tukajiunga.
Ndio.
Ndo hivi ni umoja wa kina mama UK.
Na hivi tunasherehekea fete yetu ya le 8 mars.
Marse.
Ndo hivi kesho tutajirusha. Basi hivi kesho mtatoka kwenye ukumbi huko. Tumeshabadilisha badilisha masura, tumeshatia ma makeup, sijui ma planta, sijui ma vitu gani, itakuwa ni fire fire.
Na makeup. Hey, hey, ni hatari. Fire kweli fire.
Ndio hivyo tena. Tunashukuru Mungu kwa kuwa alitufikisha. Magonjwa ni mengi.
Ndio.
Ukiona Mungu anakufikisha kwa hii hatua ya leo, ni kumshukuru Mungu.
Hii hatua hii ya leo ni kushukuru Mungu kweli.
Asanteni.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa tena na neema leo kuwa hapa. Kwa neema yake tu tunasherehekea kesho sikukuu wa wamama wa umoja. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima.
Wewe hata dunia inikatae, nitabakia na wewe, tashikamana na wewe na kuangalia Yesu, hata dunia inikatae, nitabakia na wewe, tashikamana na wewe. Bakia na wewe, tashikamana na wewe na kuangalia Yesu, hata dunia inikatae, nitabakia na wewe, tashikamana na wewe.
Kesho mjiandae.
Mama watoka Burundi mnatesa.
Andae. Tunakaribisha.
Karibuni, karibuni.
Karibuni kesho jamani. Na hii mioshi.
Njora ya fete.
Ndio raha ya fete.
Mioshi inachipua fete.
Fete ni moshi ya nyama. Unanuka nyama mpaka umbwa zinakukimbiza.
Unamwaga nyama ionekane kama
Unapita mkartia umbwa.
Umbwa na wewe na umbwa.
Zinakukimbiza. Wala kesho ni
Bamama ya Londres, bamama ya Manchester, bamama ya Heidi. Tuko.
Boston.
Sisi tunakusanyika kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawa, kama kawa, kama kawa, kama kawa.
Boston, Ashton.
Hatuna ubaguzi.
Maombi muda ukifika tu, mahitaji yote yatajibiwa. Jipe moyo tu, Mungu wetu anajibu maombi. Muda ukifika tu, mahitaji yote yatajibiwa. Yale Mungu alitenda kwetu ni mengi, inayobaki sasa ni madogo, japo vita twakaza mwendo na Yesu, pamoja na yeye tutashinda. Hapana kuogopa, naye shika neno la mwisho juu yako ni Mungu we, wanadamu wasikutie woga, jibu lako liko tu, yeah. Jipe moyo tu, Mungu wetu anajibu maombi. Muda ukifika tu, mahitaji yote yatajibiwa. Jipe moyo tu, Mungu wetu anajibu maombi. Muda ukifika tu, mahitaji yote yatajibiwa. Jipe moyo, jipe moyo, umemwomba sana Mungu, jipe moyo. Sikio lake si zito, atakusikiliza. Jitie nguvu, twende, inuka na kuita. Yeye ni Baba wa kweli, simama usichoke, atapangusa machozi yako. Simama, Baba yupo, usikatishwe tamaa rafiki, Baba ni pendo. Jipe moyo tu.
Luno suku bamama, luno suku lo lusuku lwetu luno. Lusuku lwetu lwa yetu sherehe. Twasherekea vitu vivele. Sherehe ya kwanza ile twalo fungula ino yetu kundi iyanja mwechi wesato mwokyo mwaa. Lono suku bino tulonge mwechi wesato nge mwaa. Yaani twamaliza mwaa nzima tulene ino yetu kundi. Kundi yetu ya bamama ba umoja. Na vivyo twasherekea lono suku mpaka lwimona twawelela mwaa mzima. Na longe lono suku lole lusuku lwetu lwa bamama. Lwisherekea sherehe ya le 8 mars. Le 8 mars, le 8 mars bamama. Tumesherekea lusuku. Bamama muleo.
Nataka ule wewe.
Mama Sendike mamu kwa sasa.
Nikusengele leo.
Wa. Sukuma. Hey, ambia wadada walale.
Wape.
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 Wape. Wape.
Mama Riziki kwa nyuma. Mama Wade.
Mama Yolanda yakamatiwa.
Zako ya.
Mama Yolanda. Kule anafanya kazi.
Mutakakamata migulu sasa. Mama Aziza ni yangu alikuwa na phone yangu.
Pilau. Ndo wali wa pilau huyu mama moto moto.
Mama Badeni pilao dada.
Ndo mama Bade huyu, mama Bade huyu. Yaani ukitafuta mambo ya pilao, wewe piga simu kwa mama Bade, kila kitu kinaeleweka hapa.
Ni vitu nikirinda nakwambia. Anaishi Oldham.
Anaishi Oldham.
Oldham nakwambia.
Mama mwenye pilao.
Hapa tuko ID kwa Mama Kondi.
Hapa tuko ID kwa mama Kondi.
Tumelala tunakesha.
Ehe.
Mchele ni huyu jameni, ni huyu, mnauona, mnauona.
Mchele wenyewe ndio huyu umepikiwa pilao. Ndo mambo ya pilao hii. Huyu ndo mama Bade mwenye vitu vyake.
Nyanyua, nyanyua, kwanza unapakua, unachambuka, unashiba bila hujakula.
Unauona pilao, unauona? Unachamuka mama, kamoja kamoja. Mchele unanukia nukia jamani. Ndo huyo kwenye maharage, nyama ya kuku ya sosi, kisamvu, inaitwa plantain ya kuchemshwa. Yaani karibuni, karibuni wakina mama wa ndugu zetu wote tunawakaribisha, tunaalika watu wote.
Karibu, tunaalika watu wote, karibuni watu wote tunawaalika jameni.
Hatuchagui huyu wala ule.
Karibuni, karibuni wakina mama tuenjoy.
Ndo maana yake leo siku yetu, siku ya wakina mama.
Tunaeneza mwaka leo kundi letu.
Leo tunaeneza mwaka ya kundi yetu na inakutanana na Lewi Mars.
Ndio.
Umoja wa kina mama. Inakumbana na Lewi Mars, tunafanya fete, maana yake ni kama fete mbili kwa siku ya leo ya kueneza mwaka ya Lewi Mars. Leo ni kujisasambua, ndo mama Bade huyu, mwingine ni feke.
Stoner Sound on the beat.
Tunawatilia wimbo wa pili wa mama.
Nataka nikupe leo habari ya mama aliyenizaa mimi mama. Nataka nikupe leo habari ya mama aliyekuzaa wewe mama. Kama kuna mtu kiboko, jamani ni mama. Kama kuna mrembo duniani, jamani ni mama. Usimwone ni mwembamba, ana nguvu sana mama. Usimwone ni mnene, ni mwepesi sana mama. Usimwone ni mfupi, ni mrefu sana kimawazo. Mama, mama, mama
ni kipenzi cha Mungu.
Wanaume wamepewa kazi ngumu, lakini si kama kazi ya lebo. Wanaume wanaweza kuumia, lakini si kama uchungu wa mwana. Wanaume wana nguvu sana, lakini hawawezi kubeba mimba. Wanaume anaweza kutunza pesa, lakini sio mtoto. Mwanaume ukimwachia watoto utakuta kakonda baba. Mwanamke ukimwachia watoto utakuta kanenepa mama. Maana akiwaona watoto wake
anarizika.
Kama kuna mtu kiboko duniani ni mama. Kama kuna mrembo duniani jamani ni mama. Mwoneni yule anajifanya ni bondia, anampiga mkewe, hajui ni mama yake. Mke wako ni mwanamke na mama yako ni mwanamke. Ukimpiga mke wako umempiga mama yako. Ukitukana mke wako umetukana mama yako. Ukidharau mke wako umedharau mama yako. Mwanamke aheshimiwe hata kama mtoto mdogo, maana uchungu wa mwanaume haujui kabisa. Hata kama ni bondia, hiyo ni kazi ya leba. Hata kama ni hendisamu, hiyo ni kazi ya mama. Aliambiwa Amina sukuma, akazaliwa Muhammadi. Jikaze Mariamu sukuma, akazaliwa Bwana Yesu. Aliambiwa mama sukuma, akazaliwa Mandela. Jikaze mama sukuma, akazaliwa Nyerere. Sukuma mama sukuma, akazaliwa Jomo Kenyatta. Sukuma mama sukuma, akazaliwa Obote. Sukuma mama sukuma, akazaliwa shujaa wa Burundi. Sukuma mama sukuma, akazaliwa Kayibanda. Aliambiwa mama sukuma, akazaliwa Ruge Mutahaba. Sukuma mama sukuma, akazaliwa Reginald Mengi. Aliambiwa mama sukuma, akazaliwa Kanumba. Jikaze mama sukuma, akazaliwa Samata. Aliambiwa mama sukuma, akazaliwa Alikiba. Aliambiwa mama sukuma, akazaliwa Diamond.
Aliambiwa mama sukuma, akazaliwa Sikofu. Aliambiwa mama sukuma, akazaliwa Imamu. Jikaze mama sukuma, akazaliwa Rose Muhando. Aliambiwa mama sukuma, tukampata Bahati Bukuku.
Mama aliambiwa sukuma, tukampata rais mweusi kutoka East Africa kuongoza wazungu. Obama.
Nikutie moyo mwanamke unaitwa tasa, nikutie moyo mwanamke unaitwa mgumba. Jitie nguvu, siku moja utamzaa mwana.
Lakini lisikie neno, Mungu. Kuna mwanamke amejaliwa kizazi, hana wito wa kulea. Kuna mwanamke amenyimwa kizazi, ana wito wa kulea. Anawalea watoto wa mwenzake kama wa kwake. Wakati unasubiri upate mtoto, ni kushauri mama, nenda kwa vituo vya watoto yatima, hawana mama. Hebu chukua mtoto mmoja,
Utakumbukwa.
Wamama mliokufa daima tutawakumbuka, tena mtusamehe wale tuliwakosea.
Asante Yesu. Baba, tunakuja mbele zako muda kama na huu Yesu Kristo. Unatujua Baba, unatuelewa, unatutambua. Unajua gisi tulivyo Baba yangu. Pana mahali tumeenda gisi isiyopendeza mbele zako, lakini muda kama na huu tunaomba msamaha mbele zako Yesu Kristo. Uturumie na utukubali muda kama na huu Baba. Tunakaribia mbele za uso wako katika mchana wa leo. Unaona wamama na wajua wote na waelewa mahali hapa. Na unajua kilichowaleta mahali hapa Baba. Hatukukuja kwa politiki Yesu Kristo. Hatukukuja kwa vingine vyote vya dunia ya hii kwa jina la Yesu, bali tulikuja kwa neema yako na rehema zako. Tumekuja ili tukutanane na ndugu. Tumekuja ili tuoneshe kile tulichotayarisha. Tumekuja hapa ili tupate kujulikana kuwa sisi tunazaliwa na Baba mmoja. Maana tunapokuwa katika mkutano huu ni kwa ajili yako wewe. Sisi peke yetu hatungeweza, lakini pamoja na wewe ulituwezesha, ukatunehemisha mahali tumefika hapa. Sifa na heshima zikurudilie Mungu wangu. Tunakukaribisha mahali hapa Yesu Kristo. Tunasema karibu Yesu. Tunakukaribisha mahali hapa Yesu. Karibu ndani ya nyumba hii, karibu ndani ya wamama, karibu ndani ya watoto, karibu katika mkutano wote mzima. Wewe uziririke kuwa Mungu. Uonekane Baba yangu, utusaidie, utupiganie, pasitokee lolote lile kuwa ajali, bali huruma zako na baraka zako ziendelee kuziririka mahali hapa kwa jina la Yesu. Tunasema asante Yesu, tunakaribisha wababa wote, tunakaribisha watoto wetu wote, tunakaribisha jirani wote. Sifa na heshima ni zako Mungu wangu. Tunakuja ili tuzungumze na wewe, maana katika furaha hii ni mazungumzo pamoja na wewe. Tunasema asante, tunataka kuendelea katika sherehe yetu. Wewe ndio usiririke na uonekane. Wewe ndio tuongoze Baba yangu. Hatutajiongoza peke yetu, lakini wewe uwe kiongozi yetu. Ulijua mwanzo wa hii kundi na wewe ndio utajua mwisho wa hii kundi. Tunaanza na wewe kama vile Alfa, vivyo hivyo tukie kumaliza kama vile Omega. Maana wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Tunakushukuru Baba yangu, utabariki chochote kile kitakachopitikana hapa. Wale wote wanaotembeza magari utawabariki, wale wote wangali bado njiani Baba wetu kutanana nao wabariki, ili sifa na heshima ziendelee kukurudilia milele hata milele. Tunasema asante, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, sifa na heshima zikurudilie. Amen.
Wamama mpo? Wamama umoja mpo? Leo ni siku yetu wamama. Tunapaswa tufurahi kwa sababu Mungu alituwezesha kwa kufika siku kama ya leo. Ni kwa neema ya Mungu, sio kwa ujanja wetu. Hiyo kundi letu tulifungua kundi yetu tangu mwezi wa 3 mwaka jana, na leo ni mwezi tena wa 3. Yaani tunaeneza mwaka mzima tangu tufungue kundi yetu. Wamama oye! Basi tupigie Mama Bade. Mama huyu hapa ndo mama shujaa, mama mwenyewe alileta mawazo ya kufungua kundi hii. Huyu mama tupigie makofi yake jamani. Shangilia mama huyo. Mama huyo anaitwa Mere Duble, Mama Bade. Mama huyu ndo alileta mawazo ya sisi sote tujumuike kwa pamoja kwa kufungua kundi yetu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amena.
Kwa jina maarufu naitwa Mama Bade. Wenyewe Huwa naishi Oldham. Mie kama vile Mama Bade, yani nimefikiria, unaona tulitoka manchi mbalimbali, tuko makabila mbalimbali. Kuna wengine walikuja kwa hii nchi hawana wandugu, hana kaka, hana mama, hana mjomba, hana shangazi. Nikaikaa nikajifikiria, nikasema kwa nini sisi wote si kitu kimoja? Kwa nini hatuwezi tukaikaa tukaunga kundi tukakuwa kitu kimoja? Nikafikiria, nikaita wandugu zangu, Mama Aziza, Mama Huseni, tukaikaa tukafikiria, tukasema kwa nini wamama ni wengi hapa wa Oldham, Ashton, Bolton, kwa nini tusiungane sisi wote tukakuwa kitu kimoja? Wakasema wazo ndio natoa ni nzuri sana, tena wazo nzuri tena sana. Kwa hiyo tutafutane kama wakina mama, na hii kundi yetu haiko ya ukabila, ni kundi ya umoja, manake ni kabila zote zote zote. Mwenye anajisikia tu uhuru wowote ule tunamkaribisha kwa hili kundi. Basi tukaanza kutafutana, tukaingia Ashton, tukaingia Oldham, tukaenda Bolton, yani tulitembelea makartie zote kwa mama wenyewe tunajua. Tukawaambia mawazo yetu, wenyewe walituelewa, tulishikamana mkono. Kuna wenyewe walituelewa, kuna wenyewe hawakutuelewa. Wakati tulifika watu 25, tukasema kundi linaenea. Hapa sasa tukaungana, tukaikaa sisi wote na kundi yetu ikafunguliwa mwezi wa 3 kama siku ya leo hii. Yani siku ya leo inakumbana, yani wakati tunaeneza mwaka wa kundi hili na tunakumbana na mwezi wa 3 tarehe 8 siku ya wakina mama. Yani hapa tuna fete mbili. Yani leo tunaserebuka fete mbili. Wamama mpo? Wamama mpo? Ndio hivyo sasa hivi ili kundi ni mmoja wa wakina mama wa kutoka Bolton, Ashton, Oldham, Heights, yani ni quartier zote zote zote. Hapa ni mchanganyiko wa kabila zote, wa quartier zote. Na mwenye anajisikia uhuru kwa kukuja kwenye kundi hili, tunamkaribisha. Karibuni, karibuni. Ili mtatuona kama sura zetu, mwenye atajisikia tu kutafuta mama wote hapa kwa hili kundi, amuone, amuulize utaratibu wa kundi, atamuelekeza jinsi kundi liko. Asanteni wakina mama na wababa.
Ndabizi wahuye na benshi bakwizeza byinshi ntibabikora bituma wiheba, ariko njye humura ndiseriye, ibyo nkora byose mba ndiseriye, ibyo mvuga byose mba ndiseriye, mba ndi serious. Ndagukunda ndiseriye, ibyo nkora byose mba ndiseriye, ibyo mvuga byose mba ndiseriye, mba ndi serious. Biragoye guhisha amarangamutima, ngaho mbwira ese wowe ubona nkuryarya? Imitoma mutera ntaho nayisomye, burya n'umutima uba wivugira. Ntuzagire ngo nagahararo, oya siko, ntuzagire ngo ni ubunyamugi, oya sibwo, oya ntuzagire ngo nagahararo, oya siko, ntuzagire ngo ni ubunyamugi, oya siko. Ndabizi wahuye na benshi bakwizeza byinshi ntibabikora bituma wiheba, ariko njye humura ndiseriye, ibyo nkora byose mba ndiseriye, ibyo mvuga byose mba ndiseriye, mba ndi serious. Ndagukunda ndiseriye, ibyo nkora byose mba ndiseriye, ibyo mvuga byose mba ndiseriye, mba ndi serious, mba ndi serious. Uturingoshyo amacenga menshi abatari seriye, ibyo nibyo bakweretse. Ke ihagije ukuri k'urukundo bimwe warotaga ubu nibyo nkuzaniye. Ntuzagire ngo ntagahararo, oya siko, ntuzagire ngo ni ubunyamugi, oya sibwo, oya ntuzagire ngo ntagahararo, oya siko, ntuzagire ngo ni ubunyamugi, oya siko. Ndabizi wahuye na benshi bakwizeza byinshi ntibabikora bituma wiheba, ariko njye humura ndiseriye, ibyo nkora byose mba ndiseriye, ibyo mvuga byose mba ndiseriye, Ndi serious, ndagukunda ndi serious, ibyo nkora byose mba ndi serious, ibyo mvuga byose mba ndi serious, mba ndi serious, ndagukunda ndi serious, oh yeah, mba ndi serious, ndagukunda ndi serious, mba ndi serious, mba ndi serious, social mula nzakwambika impeta, uzabyarira abana, ndagukunda kunda ndabizi wahuye na benshi bakwizeza byinshi ntibabikora bituma wiheba, ariko njye humura ndi serious, ibyo nkora byose mba ndi serious, ibyo mvuga byose mba ndi serious, mba ndi serious, ndagukunda ndi serious, ibyo nkora byose mba ndi serious, ibyo mvuga byose mba ndi serious, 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 ndagukunda ndi serious.
Respect, man.
Tunaenda kuwakaribisha kamati yangu sasa. Hapa niko na mama kiongozi wa chini yangu, asimame hapo mmuone. Ye mwenyewe atajitambulisha jina lake. Namkaribisha tena mama wa mama sekretari wangu asimame. Wa mama nakaribisha tena wa mama shauri wangu asimame. Hapa niko na mama Asha na mama Miterano, msimame wa mama watu waone. Na mama Pastor asimame hapo.
Naanza na nyuma yangu hapo.
Wakina mama mpo? Wakina mama mpo? Kwa jina maarufu mimi naitwa Mama Bade. Ukimtafuta Mama Bade ndo huyo anaishi Oldham. Mie sasa ndo mama. Naitwa Da Vivian. Mimi ndo wa chini ya presida. Yaani presida akikosea tu kidogo, mimi namshtua, namuamsha. Mie kazi yangu ni kumwamsha mama presida. Namwambia hapa unakosea mama presida. Hapa amka. Ndo mimi huyu. Nampokeza wa mama ushauri.
Bwana asifiwe.
Amena.
Asifiwe tena. Tunashukuru Mungu sana. Hawa wamama sijue ni waseme nini. Hawa wamama wanafata injili ya Mungu. Kisha sana hawa wamama. Kwa sie tuko tu watu wa mmoja, habague makabila. Hiyo haiko mwa hiki kundi. Nashukuru Mungu. Mimi niko Mama Mitera, jina yangu ni Mama Mitera au Mama Francine. Niko na mume mmoja na watoto. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen, amen. Mimi naitwa Mama Pastor, bibi yake ya Papa Eme, Papa Pastor wa kanisa la Beteli. Amen. Amen. Namshukuru Mungu na mie kukua kati kwa ya kundi la umoja wa wamama. Nashukuru Mungu kwa mawazo ambayo nilitokaka kwa Mama Bade kwa kuanza ikundi hii. Nashukuru na kamati yote kwa kutupokea kwa upendo na kushukuru na watu wote. Mimi ni mama na wafie watatu. Mbarikiwe sana. Na mume pia. Amen.
Haleluya. Wamama oye! Mbona mnakuwa sasa vile hamfurahi? Wamama oye! Na mimi ninaitwa kwa jina la Mama Asha. Ni mama wa watoto wane. Nina mume, ingawaje hamuoni hapa Manchester, lakini yuko na ngali uhai. Na mimi ninashukuru Mungu kwa hii kikundi. Juu tulikutana ni kikundi ya wamama wa umoja, tena wenye kumjua Mungu. Hapana ile ya kusema leo tumesema watu tumaneno ngo ni ile kikundi ya wamama, hapana. Mungu alitusaidia tukakuwa watu wa moja, tukafungwa kwa kamba ya umoja, na ndio maana tunashukuru. Na ninashukuru wa presida wangu, kweli walifanya kazi ya muhimu. Namshukuru mama presida mkubwa, namshukuru adjointe wake, kweli walijitahidi kwa kuunga kundi hili. Na kwa kuunda kundi hili, huenda sio mawazo yake ye mwenyewe, hapana. Pana wengine wawili ndo mpiga debe Mama Aziza yuko pale na huyu sekretari mnaona pale, wale ndio waliunda ile kundi wakaongelea pamoja ili watoe hii maarifa ya kusema tufike hapa leo. Haleluya! Na ndio maana tulianza na Yesu na tunamaliza na Yesu. Kama tutaendelea tena, karibu kila mama ambaye atajisikia kuwa anafurahia kundi hii, tunamkaribisha kwa mwanzo. Mungu awabariki. Amen.
Sekretari wangu naye huyo ajitambulishe mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ange, Mama Huseni na watoto wawili, mmoja kwa Afrika fie na mme.
Amena.
Mimi hapa mnaniona nasimama, niko sekretari. Kama sikuandika majina siku hawatajua hata kama ni nani ameandika.
Ndio.
Sikufika kikundi hakuna mwenye ataita jina. Haya.
Tashikamana na wewe na kuangalia Yesu wangu, hata dunia ikinitenga Baba, nitabakia na wewe, tashikamana na wewe Yesu. Wewe, hata dunia inikatae, nitabakia na wewe, tashikamana na wewe.
Akaniambia haya ndiyo maisha, sasa umefaulu. Kumbe ni upotevu, upotevu mtupu. Nilipoamua kumfuata Yesu, wote wameniacha, wote wamenikimbia, eti huyu kachanganyikiwa, eti kila siku kanisani, kila siku Biblia tu, kila siku milimani, nawambia kachanganyikiwa. Kumbe kwako napata wokovu, uzima na amani bure. Yesu Yesu oh, nasema sitakuacha Baba.
Nakuangalia wewe, hata dunia inikatae, nitabakia na wewe, tashikamana na wewe, nakuangalia Yesu, hata dunia inikatae, nitabakia na wewe, tashikamana na wewe.
Baba, tabaki na wewe, nishike mkono, usiniache, sina pa kwenda ila kwako Baba. Walioshikamana na Yesu hakuna aliyejuta. Walioshikamana na wewe hakuna aliyejuta. Yakobo alimshika malaika kasema, sitakuacha, sikuachi malaika kama usiponibariki. Na mimi sitakuacha, tashikamana na wewe. Kwako Yesu nimeganda, sibanduki, nimefika. Heri kukaa uweponi mwako kuliko miaka elfu mbali na wewe. Yesu Yesu tashikamana na wewe. Oh, tashikamana na wewe.
Nakuangalia wewe, hata dunia inikatae, nitabakia na wewe, tashikamana na wewe, nakuangalia Yesu, hata dunia inikatae, nitabakia na wewe, tashikamana na wewe, nakuangalia wewe, hata dunia inikatae, nitabakia na wewe, tashikamana na wewe, nakuangalia Yesu, hata dunia inikatae, nitabakia na wewe, tashikamana na wewe.
Ah, Baba kwako niko salama, kwako nina uzima tele, kwako nina amani Baba, na furaha ya moyo. Niende wapi tena Baba? Hapa kwako nimeganda, kwako sibanduki, umekuwa mwema kwangu Baba. Mbali nawe ni upotevu Baba, mbali nawe ni machozi Baba, karibu nawe furaha, amani, wokovu, uzima wa milele Baba. Yo.
Jipe moyo tu, Mungu wetu anajibu maombi, muda ukifika tu mahitaji yote yatajibiwa. Jipe moyo tu, Mungu wetu anajibu maombi, muda ukifika tu mahitaji yote yatajibiwa. Yale Mungu alitenda kwetu ni mengi, inayobaki sasa ni madogo, japo vita twakaza mwendo na Yesu, pamoja na yeye tutashinda. Hapana kuogopa, naye shika neno la mwisho juu yako ni Mungu we, wanadamu wasikutie woga, jibu lako liko tu.
Maombi muda ukifika tu, mahitaji yote yatajibiwa. Jipe moyo tu, Mungu wetu anajibu maombi. Muda ukifika tu, mahitaji yote yatajibiwa. Jipe moyo, jipe moyo, umemwomba sana Mungu, jipe moyo. Sikio lake si zito, atakusikiliza. Jitie nguvu, twende, inuka anakuita. Yeye ni baba wa kweli, simama usichoke, atapangusa machozi yako. Simama, baba yupo, usikatishwe tamaa rafiki, baba ni pendo. Jipe moyo tu, Mungu wetu anajibu maombi. Muda ukifika tu, mahitaji yote yatajibiwa. Jipe moyo, jipe moyo tu, jipe moyo, Mungu wetu anajibu maombi. Tendea baba, ukifika tu, jipe moyo, mahitaji yote yatajibiwa. Kelele za chura zimzui ng'ombe kunywa maji, baraka zako ni zako tu, hata miaka ipite.
Fanya huduma yako